Mchezaji Kylian Mbappe ataendelea kuwa nje kikosi cha PSG baada ya kukataa kandarasi mpya katika klabu hiyo ambayo ingekuwa na kipengele cha mauzo kilichohakikishwa kinachomruhusu kuondoka msimu ujao wa joto. Kikosi cha kwanza cha PSG kimerejea kwenye mazoezi nchini Ufaransa siku ya Jumatatu baada ya kurejea kutoka kwenye ziara ya kujiandaa na msimu mpya nchini Japan na Korea Kusini, lakini Mbappe atasalia na wale wanaoitwa kundi la juu ambao wako mbali na kikosi kikuu A. Uamuzi huo ambao ulichukuliwa siku ya jana na uongozi wa PSG. Kikundi cha juu kinajumuisha wachezaji ambao wanauzwa na hawashiriki katika mipango ya PSG, huku klabu ikitengeneza upya timu yake kwa ajili ya kampeni inayokuja. PSG wangependa Mbappe abaki, lakini akiwa amebakiza mwaka mmoja kwenye mkataba wake, wanaamini tayari ana makubaliano ya kujiunga na Real Madrid bila malipo msimu ujao wa joto. Hili limewakasirisha klabu hiyo na wanafikiria kupeleka malalamiko yao rasmi kwa FIFA, ambao pia wameeleza kuwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 amefanya mahojiano 8 ambapo amesema angetaka PSG kupokea ada kwa ajili yake atakapoondoka hatimaye kwenye klabu hiyo. PSG wanaamini Mbappe pia alisisitiza msimamo huu faraghani wakati mkataba wake wa sasa ulipojadiliwa. Madrid wanatarajiwa kutoa ofa ya pesa taslim karibu na mwisho wa dirisha la uhamisho, na kuna hofu ya kwamba wanaweza kumpoteza Mbappe licha ya makubaliano hayo, lakini hawatafanya mazungumzo na PSG kwa sasa kwa sababu hakuna haja ya kufanya hivyo. Barcelona wametoa wachezaji watatu akiwemo Gavi ili kubadilishana na Mbappe, huku Chelsea nao wakifikiria kumnunua. Hata hivyo, hakuna klabu nyingine ambayo huenda ikafikia ada ya usajili ya euro milioni 160 ambayo PSG inaamini kwamba Mbappe atapata akiwa atajiunga na Madrid. PSG wamejaribu tena kusuluhisha hali hiyo na kumpa mkataba mpya Mbappe ambao utakuwa ni nyongeza ya mkataba mwingine, lakini ule ambao unampa kipengele cha uhakika cha mauzo iwapo tathmini itafanyika na itakubaliwa pande zote mbili. Mbappe amekataa kufanya hivyo na kuingia kwenye mazungumzo mapya. Mtanziko wa Mbappe ni kwamba ingawa ana mamlaka juu ya mustakabali wake, anahatarisha kucheza kidogo msimu ujao katika kampeni ambayo itafikia kilele cha mashindano ya Europa na michezo ya Olimpiki huko Paris. Fodi huyo anatarajiwa kuwa nahodha wa Ufaransa katika michuano yote miwili. Wakati huo huo, ni ngumu kuamini kuwa PSG wataharibu nafasi zao wenyewe kwa kumweka benchi Mbappe kwa muda usiojulikana. Hali inayowezekana zaidi inabaki kuwa Madrid watatoa ofa ya pesa karibu na siku ya mwisho iliyosalia PSG kutathmini ikiwa inafaa kupunguza hasara zao na kukubali. Klabu inahisi kukatishwa tamaa na Mbappe na kuona kukataa kwake kukafanya mazungumzo hakueleweki kwa sababu ya uharibifu wa kifedha ambao wanaamini utasababishwa na Mbappe.